Toleo la tatu la mashindano ya mwigo wa mahakama kuhusu usawa wa kijinsia Afrika limeingia siku yake ya pili leo Chuoni Kenyatta, ambapo timu nne zilichuana kwenye nusu fainali kutafuta nafasi katika fainali itakayofanyika Jumatano Disemba tarehe 4. Mashindano haya ya Afrika yanayofanyika kwa lugha ya Kifaransa na Kiingereza yananuia kukuza shauku ya kizazi kipya cha mawakili kuhusu haki za wanawake na wasichana barani Afrika.
Mashindano ya mwigo ya mahakama yameleta pamoja timu za wanafunzi kutoka nchi mbalimbali za Afrika zikilenga kuonyesha weledi wao wa kisheria katika kutetea haki za kijinsia. Katika nusu fainali ya leo, kila timu imejikita katika hoja zinazohusu changamoto za utekelezaji wa sera za usawa na kijinsia pamoja na kuangazia matukio ya ukiukaji wa haki za wanawake na wasichana.
Today we've been discussing a case about surrogacy and women's rights, especially in light of the Maputo Protocol and other ratified instruments. And we're in the semi-finals now. It's been a very interesting experience so far. We are learning a lot. Yeah, and it's been fun for sure.
We have, at the beginning of the competition, there were 16 teams, and we have managed to beat 12 of them since there are only 4 teams in the semi-finals. With regards to the issues we've presented today, we have discussed the reproductive rights of women, which are particularly provided for in the Maputo Protocol.
Majaji kwa upande wao waliwapongeza washiriki kwa juhudi zao za kipekee katika kuchambua sheria za kimataifa na kikanda zinazolinda haki za wanawake.
I'm very, very impressed by the level of awareness of the gendered nature of law and governance using the Maputo Protocol, and the level of intellectualism in these young people from the continent of Africa is very, very encouraging and very, very impressive. I think that has been my highlight.
Fainali inayongojewa kwa hamu itashuhudia timu mbili bora zikichuana ili kuibuka mshindi wa mashindano hayo ya mahakama ya mwigo kuhusu usawa wa kijinsia wa Afrika. Mashindano haya yanalenga kuibua viongozi wa sheria watakaoendeleza mapambano na usawa wa kijinsia katika bara la Afrika. Theo Macharia, Runinga ya K.